Kidogo kwa hivi.
Jamhuri ya Muungano. Sasa mimi nimepata kama mshtuko kidogo, sikujua kama mmeandaa jambo kubwa namna hii, lakini nipende kuwashukuru kwa kile ambacho mmetupatia sote hapa. Sisi tunachukulia kwa moyo wa shukurani sana, ni jambo zuri kwa kweli. Unajua, mtu ukimsaidia mtu kwa kidogo, unaona ni kidogo, lakini anarudisha shukurani, inatia moyo na kuendelea kusaidia zaidi na zaidi. Shukuru pia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuamini sisi wazawa, na sisi sasa ndio tunachowarudishia ule uaminifu aliotupa. Mengi yameshasemwa na uongozi wenu. Sana sana sisi tulikuja tu kupokea zawadi, sio kuzungumza, lakini mlichomekea kitu kimoja cha ulezi wa wazee. Basi mimi nitaomba au wazee, Angela utawaongoza siku moja waje mwalete ofisini ili tuangalie mkakati wao umekaaje, tulijadili na tuweze kuangalia kwa karibu walezi wao, hilo sina shaka nalo. Na kuhusiana na kingine nimesikia hapo chakula, watana ndio tutapanga tuone uhitaji uko wapi, na kama tukitoa kiratibiwe vizuri,
Amina, amina baba.
ndio. Na mengine basi, mimi naona mnafanya kazi vizuri, lakini mazingira hapa sasa inabidi papatikane hata choo
Amina. Kweli kabisa baba.
na tusisitize aliposema RMO, wale vijana wenye nguvu jamani, wakafanya kazi na wale walemavu na wazee, itakuwa ni jambo jema sana, na wao wakinani, kama akija mara moja moja, lakini sio ndio wanaacha kazi wanakaa hapa muda wote. Ndio. Basi mimi nawashukuru sana kwa yote. Nadhani udongo umeongezeka sasa na utaendelea kuongezeka kadri tunavyojaliwa na Mungu. Na nawashukuru sana kwa kuendeleza utulivu na amani wakati wote mnapofanya kazi hapa. Tuliona mfanye hapa, tukiwapelekea kwa mbali sana ingekuwa shida. Kwa hiyo mtunze pia na mazingira, watu wasijenge vibanda ovyo humu. Maliza kazi zenu jioni, mnaondoka mnarudi asubuhi. Asanteni sana, nawashukuru kwa kutupa zawadi na nawakaribisha kwa kila wakati, tuko pamoja, tutashirikiana. Sasa asanteni sana na Mungu awabariki.